Ukishasajili kampuni una uwezo wa kuibadilisha muda wowote, saa yote. Jambo la kwanza, ukishasajili kampuni sio kwamba umejiingiza kwenye jambo fulani ambalo hakiwezekani kubadilika, kurekebishika, kukiondoa na kukimaliza. Uzuri wa kampuni tunaita ni documentation. Kama ni document zimeandikwa, it means inaweza kubadilika. So kama unataka kubadilisha jina lako la biashara au kama unataka kubadilisha kampuni yako, unaweza kubadilisha kitu chochote kile kwenye kampuni yako. Unaweza ukamtoa mtu, ukamuingiza mtu, ukabadilisha director, ukabadilisha shareholder, ukabadilisha location, ukabadilisha sehemu, kila kitu kinawezekana kubadilika. Kwa hiyo usije ukawaza kwamba oh, nimeshaingia kwenye kampuni hii, nimeshasajili hiki, kwa hiyo itakuwaje? No, kila kitu kinawezekana kubadilika. So usije ukaanza kusema ah, je, nikisajili kampuni nitaanza kukimbizana na masuala ya kodi, masuala no, no, no. Kama umefanya biashara utalipa kodi, kama hujafanya biashara hulipi kodi. Na kama ulipi kodi, kuna taratibu tu wa kufuata. Usije kama wewe hujafanya biashara usifuate na utaratibu ukategemea hutopata penalty au fine. Fuata utaratibu wa kikampuni, kodi yako utaandika pale, mimi nimefanya biashara, sijafanya biashara, sijalipa. Kwa mfano umechoka, unataka kubadilisha location, unataka kubadilisha majina, unataka kubadilisha watu ambao unafanya nao kazi, kila kitu kinawezekana kubadilika. Ni wewe tu kuamua kwamba okay, nataka kuongeza capital, nataka kuongeza capital, nataka kuongeza mtu, nataka kumtoa mtu, everything is possible. Kwa hiyo usije ukawa unafikiria itakuwaje, kila kitu kinawezekana. So kama unataka kusajili kampuni yako, watu wa Instagram, make sure una comment neno usajili hapo chini, nitakufikia na kusaidia kusajili kampuni yako, wala usihofu kwamba vipi nikiingia ndio kama nimejifunga. Hapana, unaweza kufuta hadi kampuni, kuifunga, kuifungua, kubadilisha chochote.